Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga ambaye anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli, na hii ni Mpenja TV. Mara zote tumekuwa tukizungumza michezo. Leo nazungumza michezo na nani? Niko hapa na mmoja wa wadau wakubwa sana wa soka kutoka Tanzania ambao tumebarikiwa. Nikukumbushe, ikiwa huu ni msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, usisahau kutembelea maduka yale ya Njoo Kariakoo 2020 kwa ajili ya kujipatia viatu vya aina zote, lakini pia nguo za kiume wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule kwa Idrisa. Bila kusahau unapewa nguvu kubwa ama usalama masaa 24 na kampuni ya ulinzi ya K4S Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi. Nilikwambia nazungumza michezo na mmoja wa wadau wakubwa sana wa soka hapa nchini Tanzania, sio mwingine, anaitwa Abdul Mkeyenge.
Abdullah.
Abdullah.
Abdullah Mkeyenge.
So Abdul, kwa hiyo kumbe kuna Abdul, kuna Abdullah.
Kuna Abduli na Abdullah, na nimekuja kujua kama naitwa Abdullah nilivyokuwa katika harakati za kutafuta hati ya kusafiria. Yeah. Lakini mara zote kulikuwa mimi naitwa Abduli, kumbe sio Abduli.
Yaani kuanzia shuleni Abdul, Abdul, baadaye ndo kaja kugundua ni baada ya kutafuta hati ya kusafiria.
Baadaye kwa sababu nimeenda kwenye cheti cha kuzaliwa, of course ilikosewa, lakini tuache hayo.
Basi Abdullah. Jamani wale mnamuita Abdul, ishieni hapo hapo, anaitwa Abdullah Mkeyenge. Uko vizuri?
Niko fresh.
Nimependa kanzu yako.
Na mimi nimependa koti lako.
Sawa, Abdullah, tuzungumzie ligi kuu. Duru la pili la ligi kuu tayari limesha kuanza. Tumeshuhudia baadhi ya michezo, KMC akipepetwana na Coastal Union, tumeshuhudia pia Azam FC akipepetwana na Kagera Sugar. Leo kuna michezo ya ligi ambayo inaendelea. Kubwa zaidi ni Young Africans akimkaribisha Polisi. Mchezo wa kwanza pale Sheikh Amri Abeid ulimalizika kwa Young Africans kuondoka na ushindi. Safari hii Polisi wamesafiri kilomita kadhaa kuwafuata Young Africans katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Tathmini yako kuelekea mchezo huu, utakuwa ni mchezo wa namna gani ukizingatia na matokeo ya mwisho ambayo hizi timu mbili zote wamepata?
Ni mechi ngumu ambayo tunaenda kuitazama leo jioni, lakini pia kingine kinachoongeza ugumu katika mchezo huu Latifa ni uwepo mwenye Zahera katika benchi la ufundi la Polisi. Tunajua Zahera hapo nyuma aliwahi kuwa mwalimu wa Yanga, pia akawa wanaita sijui coordinator ama ni nini,
Alikuwa mkurugenzi wa ufundi.
mkurugenzi wa ufundi wa Yanga ambao ndani yake kuna Yanga Princess, kuna vijana hadi kuna hiyo Yanga kubwa. Kwa hiyo Zahera leo jioni atakuwa katika benchi la ufundi la Polisi, na tunajua hata staili yake ya kuondokea Yanga Zahera the way ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kama Yanga watashinda, watashinda kwa mambo mawili. Watashinda la kwanza ni kushinda kwa maana ya kupata pointi, lakini pia la pili kama watashinda, watashinda kwa maana ya kumfunga Zahera, kwa sababu wote sisi ni mashahidi, tuliona mwisho mwisho hapa Zahera akipita kwenye akifanya kama media tour, unaweza kusema, akiwa anazungumzia wachezaji wa Yanga labda kama kina Juma Shabani ama na kina vitu gani, unajua. Kwa hiyo bado mashabiki wa Yanga wanayo kwenye vichwa vyao kwamba Zahera aliwahi kuongea kitu gani kutoka kwao. Kwa hiyo mchezo nauona mgumu katika staili hiyo, lakini pia kingine ukiwatazama Polisi wana struggle msimu tangu ukiwaona, yani sio Polisi ile ambayo labda tumewahi kuishuhudia huko nyuma, unajua. Wanapitia nyakati ngumu kidogo, lakini nadhani hii itakuwa ni mechi ya tatu kama sio ya pili kwa Zahera, kwa sababu mechi ya kwanza nakumbuka
Mechi ya tatu itakuwa.
mechi ya tatu. Mwinyi tunamjua ni mtu ambaye akiwa mwalimu wako timu yako itakuwa na commitment kiwanjani, wachezaji watakuwa ni washindani, unajua. Kwa hiyo ni mapema sana. Mimi kwa leo ikitokea Polisi imepoteza mechi, bado siwezi kwenda kwa Mwinyi moja kwa moja labda ni kitu gani, kwa sababu dirisha yenyewe ndo kwanza limefunguliwa jana Ijumaa. Kwa hiyo mimi naamini atafanya kitu Mwinyi. Yaani hawezi kwenda na timu hii, yani leo ndo anaanza raundi ya pili akaenda na timu hii mpaka mwishoni mwa ligi. Lazima ataingiza vitu vyake yeye, na huwezi kuingiza vitu vyako wewe kwa maana ya mbinu. Vitu vyako wewe kuingiza lazima pia ataingize na wachezaji.
Moja ya mazungumzo ambayo nimewahi kufanya naye Mwinyi Zahera, alizungumza akasema kwamba yeye sawa ni kocha wa Polisi Tanzania, lakini Young Africans ina 80% za kupata ushindi.
Mind game.
Mind game. Mind game kwa maana gani? Mwinyi hawezi kutoka huko. Wale Yanga tunaenda kuwafunga ama ni vipi? Of course lazima uwape heshima yao. Yanga ukiweka katika madaraja, Yanga Polisi, obvious Polisi ni wadogo. Hiyo kuna mind game ambao labda yani wajihisi Yanga ujue of course ni timu kubwa, lakini akishaingia uwanjani pale, yani mzano unakuwa uko sawa. Timu kubwa inaweza ikawa tukija nje huko, kwa maana ya mashabiki, wanachama, ama stakeholder, wadau au ambao labda wametia fedha zao Yanga, unajua. Lakini tukishaenda katika pitch, ndio maana wanakuwa wanaume 11 kule, wanaume 11 huku kinapigwa, unajua. Kwa hiyo anaweza kuambia hivyo kama kuwasaulisha Yanga wakajiona wao ni wakubwa yani. Lakini ndani ya uwanja kinaweza katokea chochote. Kwa hiyo Mwinyi hawezi kutoka huko na kusema oh, tunaenda kuwafunga Yanga na kwa nini na nini na nini, ni ngumu. Kwa sababu ujue akisema hivyo kwanza yani mechi itazidi kwa ngumu.
Kwamba ana mind kwamba tukisema tukiwapa heshima wao watasema tunawaweza.
Ujue ni mtacheza ndio tunaweza. Lakini usema hao Yanga hao leo jioni wanachukua chuma 4, tunakusubiri tutakutana pale kwa Mkapa.
Tunawapiga. Kumbe hii inaweza ikawa ni imewaponza hata wale timu nyingine, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia maafisa habari wakifika wanasema tunaenda kwa kwanza kupindua meza, kumbe ile ndio ilikuwa inawaponza.
Hiyo inachangia na siku hizi unaweza ukazungumza maneno yako, lakini siku hizi kuna Google Translate ambayo watu wanachukua maneno yale wanayaweka pale, alafu anatia katika lugha ya kwao. Ah, kumbe amesema hivi, sawa bwana, wachezaji mnamsikia huyu, sawa, kwa tutakutana katika uwanja. Lakini ukisema bwana tunawapa 80% ya ushindi Yanga, kwanza haiwi story kubwa, unajua. Lakini kama Mwinyi angekuja pale tunaenda kuwafunga Yanga Jumamosi, unaweza ukaona hapo ni kitu gani ambacho kipo yani. Yaani hao Yanga hao watatukoma. Kila mtu bwana kwani kitu gani, unajua. Lakini tunawaheshimu Yanga. Yanga ndo vinara wa ligi. Wamecheza almost mechi 49 hawajapoteza, wamekuja kupoteza na EF. Unajua. Ndo mabingwa msimu uliopita. Wamechukua makombe yote katika ligi yetu ya ndani, wamechukua ligi kuu, wamechukua kombe la FA, wamechukua pia na ngao ya hisani, unajua. Wana timu bora kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi Mwinyi kusema wana 80% ya kushinda Yanga sio shida, lakini pia kwa upande wa pili ni mind game. Kuliko labda angesema tunaenda kuwafunga, angechochea tu utambi.
Sawa, tuzungumzie pia, tupite pia kwenye mechi ya Simba na Geita Gold. Simba amesafiri umbali mrefu kweli kuelekea kule jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wao na Geita Gold. Mchezo wa awali katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Simba alipata ushindi. Sasa hivi anasafiri kuwafuata Geita, Geita ambao wanaonekana wana moto fulani hivi kwenye ligi kuu. Utakuwa ni mchezo wa namna gani huu?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambayo Simba inaenda kucheza kesho. Kwa sababu papo hapo, kumbuka tukirejea tulichokizungumza mara kwanza, ulimsikia Kivuyo afisa habari Geita anamwambia Chama ni mchezaji wa kawaida, chenga yake kama anapiga huku sijui anatokea huku,
Amejiponza.
ama jiponza. No, na uwezo kusema jiponza kwa sababu hakuna anayejua matokeo ya mechi ya kesho ni vipi, kwa sababu kama Geita ataenda kesho atashinda. Yaani una maneno ya Kivuyo. Yaani watu Kivuyo alisema bwana huyu Chama mchezaji wa kawaida. Lakini Chama anajua Kiswahili na amemsikia Kivuyo, kwa sababu dunia siku hizi ni kijiji. Alivyoongea Kivuyo hayuko hata mmoja kati yetu hapa ambaye labda alikuwa karibu yake kama ambavyo tulikuwa mimi na wewe. Lakini kupitia hizi digital platform tumemsikia na Chama mwenyewe kasikia na watu wote wamesikia. Kwa hiyo kwa maoni yake mimi namheshimu Kivuyo. Lakini kwangu mimi Chama ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwa ambao wamewahi kuzibariki nyasi zetu. Kwa hiyo naheshimu mtazamo wake Medi, lakini kwangu mimi sijui labda alifikiria nini, lakini kwangu mimi Chama ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa. Na kama wao wanataka washinde hiyo mechi, labda wa nini wamfanye Chama asiwe huru kiwanjani.
Yaani Geita wakitaka kushinda.
Ya, lakini kama Chama atakuwa huru kiwanjani, atafurahia mechi. Haya ni madhara makubwa sana kwa sababu mtazame Chama tu msimu huu amesababishia madhara timu nyingi sana, au Polisi hao. Tazama katika mechi ya ushirika pale, Simba ameshinda goli 3-1, 3-1, 3-0. 3-1. 3-1. Magoli mawili kafunga Moses Phiri, mmoja kafunga Boko. Usitazame yule alichukua mpira na kutia katika nyavu. Tazama aliyefanya mpaka mpira uingie katika nyavu. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo kesho tunaenda kuiona, lakini nikitazama Geita tayari ameshaondoka nani, Ntibazonkiza
Ntibazonkiza tayari ameshaondoka.
hayupo katika timu, hayupo katika timu. Siwezi kumzungumzia sana Mpole kwa sababu Mpole katika msimu huu hakuwa na mchango mkubwa wa kiwango hiko. Yaani ukitazama kama kwenye 100% labda ni 5% zimezidi sana 10, kama zimezidi sana 10. Lakini Saido alikuwa na mchango mkubwa sana kwa maana kufunga magoli na kwa maana pia kuassist, kwa sababu nakumbuka mpaka anaondoka nadhani assist 4. Kama sio magoli 4 basi assist 6, kitu kama hicho. Lakini kiujumla magoli 10 yani. Kwa hiyo amechangia magoli 10. Kwa hiyo kumkosa mchezaji mkubwa, mchezaji wenu mkubwa katika mechi kubwa ni disadvantage. Lakini Geita alikuwepo hapo awali kabla kina Mpole, kabla kina Ntibazonkiza. Mimi naamini kabisa Fred Felix Minziro ameliandaa jeshi lake vizuri yeye na kina Maadhi.
Kenge, hapo hapo kwenye Saido Ntibazonkiza. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa tarehe 15 Disemba.
Jana.
Ntibazonkiza
Yeah.
ameondoka ndani ya klabu ya Geita Gold. Watu wengi wanamhusisha kwenda katika vilabu tofauti tofauti. Unadhani klabu ipi itamfaa zaidi kwa namna ambavyo anacheza?
Sana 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 anahusishwa na Simba. Simba ndo anahusishwa naye. Simba anahusishwa naye Ntibazonkiza. Na mara kadhaa tukipita katika mitandao unaona na hata ishara yeye kuondoka Geita, nini ambacho unaona kinafuata? Kwa sababu ndio kwanza dirisha limefunguliwa jana Ijumaa, leo Jumamosi, dirisha lina siku 30. Kwa hiyo ndo katika zile siku 30 ndio kwanza tuna siku 2. Kwa hiyo kuna siku 28 hapa. Kwa hiyo kama sio leo jioni, kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Lakini kitu pekee ambacho naamini, Saido atarudi mjini.
Saido anarudi mjini.
Atarudi mjini. Sasa ukiniambia ndio timu gani? Kwa sababu ukisema labda Simba unapaswa uthibitishe. Labda kwa nini unasema Simba? Utasema Simba bla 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 bla, Azam bla bla bla. Lakini kitu pekee ambacho nakijua Saido anarudi mjini. Leo ndio kwanza siku ya pili dirisha limefunguliwa. Tuendelee kusubiri.
Nadhani achukua hiyo mtazamaji wa Mpenja TV kwamba Saido jamani mpaka nakosea. Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura wa Bujumbura ameondoka Geita Gold, lakini Mkeyenge hapa anasema kwamba anarudi mjini, ila hajui kama atakuwa Simba, Yanga au Azam.
Saido bwana sio mchezaji wa kucheza mkoani bwana.
Wa mjini. Yaani kama hafai kabisa kucheza mkoani.
Sawa kabisa. Kwani si wanasafiri wanaenda kucheza huko? Yaani kuna mchezaji yani kama eti Faisali. Faisali kwa status yake sasa hivi ilivyo, labda kama jeshi za Simba, kama jeshi za Yanga basi acheze Simba, kama jeshi za Simba acheze Azam. Yaani mchezaji ambaye hatakiwi kukaa nje ya mkoa. Hatuna Faisali labda kwa mfano kama anaenda Manungu. Of course nawaheshimu Mtibwa, na naheshimu timu zote. Lakini bado, yani bado.
Kiwango kinazidi uwe.
Itafika time mimi nitaka bwana sasa hivi Faisali shughuli ya mjini imemshinda, aende tu.
Wewe anaita Faila Sufi.
Faila Sufi. Sasa hivi kwa sababu ujue Faisali sasa hivi ndio kwenye prime yake. Yani Faisali kama hajataka hataki kubakia Yanga na kama hataki kusaini Simba ama hataki kusaini Azam, aende nje.
Na wewe sasa ukiwa ni miongoni mwa wadau wa soka, unamshauri Feisal aende kwenye taifa lipi ambalo anaendeleza kipaji chake?
Mwisho mimi sikudanganyi, Latifa, sikudanganyi. Mwisho wa siku sisi tumezaliwa katika familia za kimaskini ambazo mimi nilipenda Faisal alivyozungumza. Tumezaliwa katika familia za kimaskini na Tuko hapa leo hii, lakini nyuma yetu tuna namba kubwa ya watu ambayo wanatutazama sisi kwa namna moja ama nyingine. Of course, so kinawezekana kisiwe kikubwa, lakini kile kidogo tunajaribu kushare nacho. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal, shida sio kwenda wapi, atazame tu maisha yake, kwa sababu kuna wachezaji walitoka labda timu moja ama kwenda timu nyingine, lakini walisukumwa zaidi na mioyo yao, lakini hawajasukumwa na kile ambacho kimewekwa mezani, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji tutampima, labda amemaliza mpira tayari, ameretire hapo, siku naenda kwa Feisal, bwana, muona nyumba Feisal, nyumba bati kama nataka lidondoke na nini, kwa sisi tutakaa, bwana huyu alikuwa kiungo wa mpira, ujue kacheza Yanga Afrika huyu, kacheza nini.
Nini anacho?
Kwa hiyo tunapaswa kuyapima maisha yako kwa kile ambacho umewahi kutuonyesha katika uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi popote pale Feisal anapotakapoenda, na hata kibaki Yanga pia jambo sio jambo baya, lakini kubwa atazame ni kitu gani ambacho yeye anapata.
Moja ya vitu pia ambavyo vinahusishwa sana ama vinaongelea ni sasa hivi ukipita kwenye mtandao wa Instagram pale ni kama uko moto sana. Watu wana na tetesi za usajili ambazo watu wanajaribu kuzizungumzia.
Na nini?
Kuna moja ya sajili ambazo zimekuwa zikiimbwa karibia ili dirisha kama la pili sikosei, Luis Miquison, moja ya wachezaji ambao ni kama anahusishwa tena kurudi hapa nchini, japo haitambuliki ni timu gani, lakini asilimia kubwa ni kwenda upande wa Simba.
Mimi kwanza ngoja niambie ni kitu Latifa. Sijui, lakini sana sana nimeona ni kwetu katika mpira wetu. Sijui tumekuwa hatuna scout nzuri, hiyo mosi. Lakini pili nadhani kuna sehemu tumejifungia, yani tupo kwenye, kuna sehemu tupo kwenye kichumba tumejifungia kwamba hatuwezi kuzalisha watu wengine ama kutazama watu wengine. Unajua? Nikimtazama leo Miquison nakumbuka mtu mmoja tu Emmanuel Arnold Okwi. Okwi ilikuwa kila dirisha la usajili linapokuja lazima ahusishwe. Lazima ahusishwe. Na hata magazeti mengi yamefanya biashara, unajua shauri ya Okwi. Kibao magazeti yamefanya. Ambayo leo hii sasa hivi naona kipindi kile kwa magazeti, lakini sasa hivi naona hizi nini online ambazo TV online zinafanya sana. Sijui, lakini kwa wenzetu wameshatoka huko. Tazama hata Chama ameenda, watu wameanza kuandika sijui Chama na furaha Morocco, sijui kitu gani nini. Of course na online zetu zinafuatiliwa kama magazeti yetu. Kwa unakuta mtu mwenyewe anasoma anaona ngoja nirudi tu, lakini kwangu mimi sio ni kitu kizuri. Sawa, twende kwenye hilo swali uliloniuliza. Inatajwa Miquison kurudi, lakini kama urejeo wa Miquison ndani ya Simba labda ulitakiwa uwe katika dirisha lililopita, dirisha kubwa ambalo Al Ahly walimtoa kwa mkopo, lakini masharti ya mkopo ni hiyo pesa ambayo anachukua per month, ambayo inasemekana ni pesa nyingi kidogo, lakini figa ile kabisa ile kamili naweza nisijue, ama naweza nikaitaja afu ikawa ndio ama ikawa sio. Kama lile ambalo limefanya Miquison akashindwa kuja mwezi wa 8 katika usajili mkubwa limerekebishwa, basi Miquison atakuja Simba dirisha hili. Kwa sababu ukitazama Miquison, Al Ahly hana matumizi ya hivyo, yani hawana matumizi naye kiwango hiko. Unajua? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yupo, yani yupo ukienda na bwana unaekewa, nyinyi mtafanya nini? Basi tutamlipa mshahara, tutamlipa posho, kuna jambo hili na jambo hili, basi mchukueni. Kwa sababu hata wale waliomchukua mara kwanza waliweza kumudu hizo gharama ambazo kama Simba angeweza kumudu gharama nyakati zile, basi angeweza kumchukua. Kwa hiyo tunavyosikia leo hii labda Simba anahusishwa naye, labda tayari wanaona tunaweza kumlipa Miquison. Kwa hiyo acha aje.
Lakini ana nafasi ya kucheza kwa kumfuatilia kule ambako anacheza na kikosi cha Simba ambako kipo sasa hivi, nafasi ya kuingia moja kwa moja ana.
Miquison kwa Simba hii, sio kwa Simba hii. Miquison hapa yani Miquison sio Simba katika huu ukanda wetu.
Yaani Miquissone anacheza Simba asubuhi, mchana, jioni. Yanga asubuhi, mchana, jioni. Au Azam.
Huyu Luis Miquissone.
Mpira una level. Yaani umeona level ambayo iko Al Ahly. Hiyo ni level nyingine na ligi yetu. Unajua? Ukitaka kutazama hilo, mtazame Miquissone mwenyewe. Miquissone kaondoka hapa ni tembo kweli kweli, yaani ukisikia tembo ni tembo kweli kweli. Lakini tazama alivyotoka hapa kwenda Al Ahly. Of course alipitia hizo changamoto, unajua, za nafasi na nini, lakini bado haiondoi performance yake. Lakini ya performance katika ligi ipi? Kile ambacho Miquissone anakiofa Al Ahly, akija hapa Yanga ama Simba ama Azam au timu nyingine yote, kinakuwa kiko mbele kuliko hata wachezaji ambao tuko nao katika ligi ya ndani. Kwa hiyo kwangu mimi Miquissone ni mchezaji bora na kila timu ingetamani kuwa naye. Yaani au hata au Yanga wenyewe kama akisikia Simba kwa inakamilisha deal ya Miquissone, kwa sio taarifa nzuri. Mimi nikwambie tu Latifa. Wanaweza kusema bwana sijui kachoka huko wapi, kwa sababu si ndio Chama anaonekana ameshindwa Morocco. Nini anafanya katika ligi yetu?
Sawa, kuna ipo pia mwingine ambaye anahusishwa sana kufika nchini kwetu.
Nani huyo?
Hujaona bana? Hata ukipita sasa hivi kwenye kurasa tofauti tofauti hapo ameandika.
Nani huyo?
Yaani anaimbwa Bobos, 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 Bobos.
Bobo Sibiaruangwa. Yule Mganda yule. Nimeona kama wengine wameona.
Kwamba na yeye pia anaweza kuingia moja kwa moja kwa kikosi.
Nimeona.
Sifa zake ni zipi?
Bobos ni kiungo mzuri ambaye sasa hivi anapatikana katika ligi ya Uganda na miongoni mwa wanaita wale Rising Star wa Uganda. Ni Bobos ambao huko nyuma Rising Star wao aliwahi kuwa Emmanuel Okwi, Rising Star wao aliwahi kuwa Joseph Ochaya, Rising Star wao aliwahi kuwa Faruku Mia, Rising Star wao aliwahi kuwa bwa mdogo mmoja hivi winga. Msimu uliopita nadhani kaenda Morocco. No, sio Morocco, kaenda nchi za Kiarabu, sijui nchi gani. Na hata msimu pia naye anahusishwa winga. Rising Star wao sasa hivi ndio huyo Bobos ambaye msimu uliopita na alikuwa na Vipers, ambaye mpaka aliko Vipers, lakini amechukua ubingwa. Yeye ndo akiwa kiungo na anafanya kazi nzuri, alikuwepo yeye na kina Lobi Manzoki. Kazi kubwa imefanyika yani katika timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambaye nasikia jina lake linatajwa tajwa katika miongoni mwa timu moja ya Kariakoo. Kwa hiyo kama timu itakamilisha dili yake, usajili mzuri. Wewe unafikiri nani anadai kuwa na Bobos?
Kote anaingia. Na yeye pia atacheza asubuhi, mchana, jioni.
Hayupo. Bobos kidogo anaweza kaja akapambana. Kwa sababu gani nikwambie? Miquissone yani tayari hapa kuna kitu, kuna mtaji aliuacha hapa. Kama ambavyo Chama, yani Chama kaondoka hapa, kuna mtaji ambao tayari ameshauacha. Kwa hiyo akija yeye hapati shida. Lakini Bobos anaweza kaja hapa na matarajio makubwa, lakini mwisho wa siku labda ikawa tofauti, kwa sababu waliwahi kuja Waganda hapa wamekichafua kwelikweli katika nchi yao. Miongoni mwa Waganda ambao mimi wameondoka hapa, yani mpaka leo najiuliza kwa nini ameshindwa kucheza. Mtu mmoja anaitwa Steven Bengo, miongoni mwa midfield bora kabisa. Steven Bengo sajiliwa Yanga pale, mimi nikasema yes. Kichotokea mpaka nadhani ukienda kumfuata Bengo ukimuuliza nini kitokea na Yanga, anaweza kuwa na maswali mengi baada ya kupa majibu.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kabisa kabisa.
Kwamba amekuja huko amewacha.
Sijui yani nini kilitokea. Wallahi billahi, Steven Bengo ni hatari. Na mimi nakwambia waulize watu wote. Steven Bengo sijui yani kuna Steven Bengo Yanga, Simba kuna mtu alikuwa Musa Mude. Na penalti amekosa pale mechi moja Simba na Yanga pale. Kapata penalti na penalti amekosa Musa Mude. Mechi ivoisha kama bwana Musa Mude bwana hapana. Kafanya shughuli nyingine sio shughuli zako.
Asante sana mke.
Asante na wewe.
Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa nazungumza hapa mengi kweli kweli na Abdullah Mkeyenge, sio Abdul. Amezungumza kuhusiana na michezo ya ligi kuu, Young Africans anaenda kukutana na Polisi, Simba pia atakwenda kupepetuana na Geita Gold katika uwanja ule wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Lakini pia ametoa taarifa za tetesi za usajili hawa wachezaji ambao wanahusishwa na hivi vilabu. Je, wanatosha? Sifa zao ni zipi? Watakuja kuongeza nini kwenye hivyo vilabu ambavyo wanakuja kuchezea? Na Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV tunazungumza michezo. Tembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za msimu, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi. Nao pia Merere Sports wanauza vifaa, nguo za michezo, wanapatikana pale Kariakoo. Mpaka wakati mwingine tena, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.